Kinatoka chuma kinaingia chuma, waliokuwepo chuma kinaongezeka chuma. Hizo ndio kauli za wananchi pamoja na wana Dar es Salaam Young Africa wanavyozidi kusema kuwa ndani ya Dar es Salaam Young Africa kikosi kinazidi kuimarika. Wewe ni shahidi, ameongezeka Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ameongezeka Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme. Kwa sasa wanasema huu si mwana tena bali ni mfalme. Pia anaongezeka Boka beki ambaye anakwenda kumlisi Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, anakwenda kulisiwa na Boka. Hizi ndizo sajili za kimataifa ambazo Dar es Salaam Young Africa tayari wameshaziweka wazi katika mitandao ya kijamii, katika kurasa zao mbalimbali, lakini pia katika magrupu ya WhatsApp ya Dar es Salaam Young Africa kumechafuka kweli kweli. Lakini hapa tunaye Munilduma ambaye atakwenda kutupitisha kwa sajili kama hizi ambazo zinaimbwa sana. Je, katika jicho la kitaalamu zinakwenda kuisaidia vipi Dar es Salaam Young Africa? Munilduma, naona Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kukisuka kikosi chao.
Naam.
Wamemuongeza Clatous Chama, wamemuongeza Dube na Boka pia. Wewe unavyoona kwa maingizo haya, je, ni hitaji sahihi kwa Dar es Salaam Young Africa?
Yanga wanachokifanya ni kuimarisha kikosi hasa kwenye mapungufu ambayo msimu uliopita yalikuwa yakionekana. Walikuwa wakikosa mshambuliaji ambaye ni clinical sana kwenye kufunga. Wamekwenda kumuongeza Prince Dube, hiyo kazi anaiweza. Walikuwa wanakosa ubunifu hasa kwenye idara ya kiungo, wameenda kumuongeza Clatous Chota Chama. Pia wamekwenda kumuongeza Boka hasa kwenye idara ya ulinzi, beki wa kushoto. Nafikiri ni usajili bora sana kwa Young Africans kwa sababu Boka ni moja ya mabeki ambao wanacheza mpira wa kileo, si mabeki ambao wanasubiri sana kuzuia. Ni moja ya mabeki ambao wanapenda sana kushambulia, hasa timu inapokuwa inashambulia. Ni beki ambaye anakwenda na wakati. Wakati timu ikiwa inashambulia moja kwa moja, yeye hupenda kuongeza namba hasa idara ya katikati. Si beki ambaye anamfuata winga wake wa pembeni, huwa anamwacha winga wake wa pembeni abaki kwenye namba yake, after then yeye anakwenda kukaa idara hasa kwenye maeneo ambayo anapaswa kukaa namba 10 na namba 8. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga wamekwenda kuongeza kitu kwenye timu. Ni mchezaji ambaye ataenda kusaidia kwa sababu Boka ni mmoja wa wachezaji ambao wakati timu inashambulia anakuwa ni hatari sana kwenye kupiga krosi. Sawa, amemuondoa Joyce Lomalisa mtu wa kupiga krosi, lakini Boka ni asili ya wakina Nickson Kibabage. Anachomzidi Kibabage, Boka amekuwa ni matured zaidi ya Kibabage. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Yanga wao wamekwenda kukiongeza ndani ya idara ya ulinzi. Ubunifu, Chama anakwenda kuongeza ubunifu kwenye idara ya kiungo, na Prince Dube no doubt kwenye kufunga kuna saidia kwamba Prince Dube kwenye kufunga ni bora.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyoendelea kuhanikiza kwa maandalizi ya Dar es Salaam Young Africa katika kikosi chao kwa msimu mpya wa 24-25. Lakini pia tukiangalia katika ile idara ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africa, tunaona ameongezeka Prince Mpumelelo Dube, ameongezeka na Clatous Chota Chama. Hii naona hata mashabiki wa Yanga wamekuwa na utani kwamba Gamondi atakuwa anarusha jezi, atakayewahi ndo anaanza huyo huyo. Yaani imekuwa ni sehemu ambayo wamekuwa na imani sana na kikosi chao. Hebu tujaribu kuangalia katika ile idara ya mbele pale kwa usahihi kabisa, Dube atacheza na nani?
Kwangu mimi Dube anakwenda kucheza moja kwa moja na Clatous Chota Chama, no doubt. Kwa sababu Chama ni mbunifu zaidi kwenye hasa akiwa nyuma ya mshambuliaji. Naona Chama na Aziz Ki wakiwa wanacheza namba 8 na namba 10, wakati pembe namba 6 akiwa Khalid Aucho. Alafu Pacome Zouzoua naona akienda kuchukua shavu moja. Kwa hiyo nafikiri Dube anakwenda kuungana na Chama hasa kwenye idara namba 10 na namba 9. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote ni hatari sana wakiwa kwenye hayo maeneo. Chama kwa akiwa namba 10 akiwa na mpira hasa akiwa ameliangalia goli, Ni hatari kweli kweli. Anaweza akakusababisha wakati beki anafikiria Chama anapiga, Chama anaweza kutoa pasi. Wakati beki anafikiria Chama anapiga, anatoa pasi, Chama huweza kupiga. Kwa nafikiri Chama kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza zaidi. Aziz Ki na Chama wanatofautiana vitu vichache sana. Chama kwenye ubunifu ni mbunifu zaidi kuliko Aziz Ki, lakini kwenye maamuzi ya haraka nafikiri kama unataka timu itembee kwa spidi, Aziz Ki ni bora zaidi ya Chama. Kwa hiyo nafikiri kama kocha ataamua Gamondi kwenda na wote, na maana Aziz Ki lazima atakwenda kucheza namba 8, atashuka kidogo kwa nini kukaa karibu na Pacome Zouzoua. Lakini pia vile vile inawezekana Chama na Aziz Ki wakatengeneza mfumo mwingine ambao wao wawili watatengeneza pacha, after then Prince Mpumelelo Dube akawa peke yake mbele, wakawa na mfumo wa 4-3-2-1 ambao watakuwa na mabeki wanne, kisha watakuwa na viungo watatu, alafu watakuwa na viungo washambuliaji wawili ambao watakuwa ni Chama na Aziz Ki, kisha watakuwa na mshambuliaji mmoja. Hawa viungo watatu wa nyuma ambao watakuwa ni Khalid Aucho, kutakuwa na Pacome Zouzoua, alafu kutakuwa na Max Mpia Nzengeli. Hawa watakwenda kutengeneza umbo ambayo itawasaidia ufanisi wa Aziz Ki na Chama. Kwa hiyo kwangu mimi Chama na Aziz Ki moja kwa moja nakwenda kuingia kwenye kikosi kutokana na mazingira na nafasi ambazo Yanga wako nazo.
Na pia kumekuwa na kelele nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kwamba ujio wa Chama wana wasiwasi na kubaki kwa Stephane Aziz Ki, na watu wanasema kuwa Aziz Ki huenda asiwepo sehemu ya kikosi kwa msimu ujao kutokana na kwamba kama vile walivyoshindwa kumzuia Fiston Kalama, yeye huenda ikatokea kwa Aziz Ki. Ili kwako unalionaje?
Kwangu mimi sioni Aziz Ki akiondoka kwa sasa ndani ya Young Africans kwa sababu uhusiano uliopo kati yake na uongozi wa klabu ni uhusiano mzuri. Hakuna purukushani zozote ambazo ziko zinaendelea. Labda mchezaji ambaye kidogo ameweza kuleta mushkeli kidogo ni Pacome Zouzoua, lakini ni mchezaji ambaye ana mkataba na Young Africa. Kwa hiyo Yanga ni maamuzi kwao, kama wanaweza kumruhusu aondoke, wao ndio wenye maamuzi. Lakini Aziz Ki mahusiano yaliyopo kati yake na uongozi ni mahusiano mazuri. Kwa hiyo naona Aziz Ki akiendelea kusalia zaidi ndani ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri Yanga maingizo wanayoendelea kuyafanya ni maingizo ambayo wao wanaboresha, lakini rai yangu mimi kwa Young Africans wanapaswa kufanya sajili mbili ambazo zitakuwa ni bora kwao. Wanapaswa kufanya usajili wa mbadala wa Khalid Aucho kwa sababu huwezi kuweka maintain kwamba msimu mzima atakuwa katika kiwango na hatakuwa na injury. Wanapaswa kumuongeza pia mtu kwa Yao Kouassi. Kibwana Shomari ndio amekuwa ni mchezaji mzuri, lakini wanapaswa kufanya usajili mwingine kwa ajili ya kufanya recovery ya Yao Kouassi pale anapokuwa anakosekana. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kufanya usajili wao watu wawili kwa haraka sana, kwa sababu msimu wanaokwenda kuanza ni msimu ambao wao wanaenda kushiriki klabu bingwa, ni msimu ambao watakuwa na mashindano mengi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi naona Yanga wanapaswa kufanya hasa usajili wa hayo maeneo mawili. Hayo maeneo mengine tayari washakamilisha, lakini hayo maeneo mawili naona Yanga wanapaswa kuongeza watu kwenye kikosi chao.
Lakini pia ilikuwa inasemwa sana kuhusiana na maeneo ya wings kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wings pase alikuwa anakosekana. Nadhani wanaenda msimu huu pasipo kumsajili winga, hii itakuwa iko sawa sawa kweli kweli.
Wachezaji ambao wako nao Yanga hasa idara ya ulinzi, beki namba 2 na beki namba 3, nafikiri wanaweza wakaenda kufanya hilo jukumu kwa ufanisi kweli kweli, kwa sababu Yao Kouassi amekuwa akifanya hivyo kwa ubora, na Boka naye ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi kwa ubora. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa kikosi ambacho Yanga kipo sasa hivi, wanaweza wakaenda na mfumo wa 4-3-3 wa 4-3-2-1 ambao wao watakuwa na nyuma mbele ya mabeki kutakuwa na Khalid Aucho na Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli. Kwa hiyo wakati Boka anapandisha mashambulizi, naona Max akiwa akienda kukava upande wa Boka ili Boka aweze kupandisha mashambulizi, na wakati Yao Kouassi anapandisha mashambulizi, naona Pacome Zouzoua akiwa anasaidiana na Max na Yao Kouassi. Kwa hiyo nafikiri kuna hicho kitu ambacho Yanga faida wako nayo. Wanaweza wakakosa wachezaji ambao ni viungo pase, washambuliaji viungo wa pembeni, lakini mabeki walionao Ni mabeki ambao wanaweza kutimiza hayo majukumu kwa ubora kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kikosi ambacho Yanga tuko nacho ni kikosi ambacho kina balance nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana natoa ushauri Yanga wanapaswa kufanya usajili wa watu wawili. Kiungo namba 6 kama itatokea Khalid Aucho ataumia au atapata mapungufu yoyote, injury, atapata kadi nyekundu, atamiss kwenye mechi, nafikiri kuna haja wao kufanya usajili, kwa sababu pale ambapo amekuwa akikosekana Khalid Aucho tumekuwa tukiona namna ambavyo timu ina struggle kuwa na kufanya transition kwenye kiwanja. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya wao kuongeza watu kwenye idara, kwenye kikosi chao.
Yes, na pia katika hili tu kwa kuongezea, tunaona Khalid Aucho anakosekana fainali ya CAF Confederation Cup, imeleta madhara.
Imeleta madhara. Na
Anakosekana katika robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, imeleta madhara.
imeleta madhara.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo uongozi wa Dar es Salaam Young Africa wanatakiwa kulitilia maanani sana, mbadala wa Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu, kwamba inatakiwa apatiwe mtu ambaye anaweza akafanya backup ya kutosha pale ambapo anakuwa anakosekana uwanjani kwa changamoto ya aina yoyote ile. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV, tukiwa tunakuletea hii ya Dar es Salaam Young Africa kujiandaa na msimu ujao. Hawa ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League, mabingwa watetezi wa CRDB Federation Cup, lakini pia hawa wanakwenda kutetea mataji hayo na kwenda kuligombea taji ambalo walilipoteza la ngao ya jamii mbele ya watani wao Simba Sports Club. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.